Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yetu imeisha salama, lakini kuna changamoto ambazo leo nimeamua nizielezee kwenye shughuli zetu hizi za masuala mazima ya ufitishaji wa aluminium, iwe madirisha iwe milango. Mara nyingi tunakutana na changamoto kama hizi. Hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Nadhani unaona kuna gap kule juu, ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana. Kwa hiyo kwa ushauri kama Mr. House Decoration, na washauri watu ambao mnadili na masuala ya ujenzi, muhakikishe nyumba zenu kwenye kufanya cement, yani kwenye hatua za mwanzo kabisa za ujenzi, muhakikishe mafundi wanapima vipimo ambavyo vilivyokuwa sahihi, kwa sababu ukiwaacha mafundi tu wafanye wanavyotaka wao ama walipuelipue, madhara yake ndio kama yale ambayo unayoyaona pale. Kuna gepo ambazo zinatokea ambazo zinakulazimu sasa ufanyeje, uzibe na white skim, kitu ambacho kinakuwa ni tofauti. Kama ushafanya finishing yako ya rangi, maana yake tena unakuwa unaingia gharama nyingine, na mimi siwezi kuja nikapima kipimo kirefu, kwa maana lazima tena nitatindua. Kwa hiyo ni heri kuliko kutindua, ni heri nikachukua kipimo kidogo ili wewe mwenyewe mteja uweze kujazia. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo leo nimeamua nielezee na watu waitambue, maana ni changamoto na imekuwa kero kubwa sana, na wakati mwingine hata matajiri wamekuwa wanashindwa kutuelewa kwamba kwa nini aluminium haijafiti kote. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu aluminium haijapinda, huwezi kutengeneza kitu ambacho kimekaa hivi. Aluminium imenyoka, kwa maana sisi tunafuata kipimo kidogo. So huo ushauri wangu kama Mr. House Decoration ufanyiwe kazi kuhusiana na masuala mazima ya mafundi cement, I mean mafundi tope, wao wanahakikisha zoezi lao la kutengeneza hizi koplo aidha za madirisha ama za milango ziwe zinanyoka, upana wa chini na upana wa juu huo unafanana, upana wa pembeni wa IT na IT huo unafanana. Huo ndio ushauri wangu. Naitwa Mr. House Decoration, tunapatikana Instagram kama Mr unaweka underscore unamaliza na House Decoration, lakini pia tuna namba za simu ambazo ni 0659877756. WhatsApp.